Hodi.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye. Acha waseme mchana, usiku watalala.
Ni siku ya kwanza mkoani Ruvuma baada ya kampeni za kukata na shoka Makunduchi na Nungwi Zanzibar na kisha Gombani ya Kale Pemba. Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM, ameingia Ruvuma tarehe 21 mwezi wa 9 2025. Umati wa maelfu ya watu umeshuhudiwa Mbinga mjini na Mbamba Bay.
Hodi Ruvuma, hodi Ruvuma. Habari ja lelenu, habari ja Machoba.
Akaika Samia, akaika Samia pajumba pambaraha. Samia, akaika Samia pajumba pambaraha. Akaika Samia, akaika Samia pajumba pambaraha. Twibuja kilabo, twitenda kulaba. Kwaba, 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 kwaba. Nani kwa Bi Samia? Kwaba, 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 kwaba. Nani kwa Bi Samia? Edi kwa Baela, nani kwa Bi Samia? Eni kwa Baela, nani kwa Bi Samia? Kwaba, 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 kwaba. Nani kwa Bi Samia?
Kwamba tufanye sisi wanawake tuwe wajasiri, hicho ni kikubwa pia. Kila kitu tunafanya kwa sisi, sio kwa kutegemea mtu mwingine.
Shule amejenga zaidi ya kila kata ambayo kwa sasa ina zahanati. Kuna shule za msingi, sekondari. Wanafunzi tulikuwa wanasoma mbali, sasa wanasoma jirani.
Amefanya mambo makubwa, tumeona miradi mingi imetekelezeka, tumeona mahospitali, tumeona umeme, tumeona barabara, tumeona mashule yamejengwa kwa wakati na ahadi zake zote zimetekelezwa kwa wakati. Kwa hiyo tuna haki, tuna haja kama sisi wakina mama kumpatia kura za kishindo za kumwagika Oktoba tunatiki.
Miundombinu, kuna maji, kuna mashule amejenga kibao hapa mjini. Sisi kama wananchi wa Mbinga tunamshukuru sana.
Tunaendelea kumchagua kwa mambo anayofanya, kweli hatukutegemea, na ni dume jike, ni dume jike kweli, tunalipenda bule mwa.
CCM inazisaka kura za Watanzania kwa mtu mmoja mmoja, kaya, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, tarafa kwa tarafa, shehia kwa shehia, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa na kanda kwa kanda. Kwa kifupi, CCM inasaka kura kona zote za nchi na kwa kila mpiga kura. CCM ni timu ya ushindi. Leo mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ameungana pamoja na mgombea wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan kuzisaka kura kwa pamoja.
Nitumie nafasi hii kukuhakikishia kwa mila zetu watu wa mkoa wa Ruvuma, imani huzaa imani. Nitakusaidia kwa uwezo wangu wote na kwa uaminifu wangu wote kuhakikisha kwamba unatekeleza ilani ya CCM kama ulivyokusudia, lakini pia unafikia maono yako ya kulikomboa taifa letu kutoka kwenye hali duni na kuwa hali bora zaidi. Nitakuwa msaidizi wako mwaminifu na kwa nguvu zangu zote.
CCM inajiamini, imejizatiti, ina uwezo na dhamira ya dhati kuendelea kuwatumikia wananchi, huku ikijivunia rekodi zake kama wanavyobainisha wagombea ubunge katika mkoa wa Ruvuma.
Sisi ni wakulima wazuri sana wa kahawa. Uchumi wetu Mbinga vijijini unaendeshwa na kahawa. Kahawa oye! Mheshimiwa mgombea, sisi watu wa Mbinga vijijini hatuna maneno mazuri ya kusema. 2020 tulinunua kilo hapa kwa 3600. Miaka mitatu nyuma bei ya kahawa imekuwa inapanda. Madiwani hawa ni washahidi.
Ndugu zangu hawa wa Mbinga vijijini ni mashahidi. Bei mpaka ya jana ni 11,800 mpaka 12,100. Mheshimiwa mgombea, kwa namna ambavyo sisi tunapenda zao letu la kahawa, hatuna namna, hatuna mbadala. Tarehe 29, kwa namna ambavyo tuna raha hii ya kahawa, tutatoa kula nyingi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye!
Ulituletea shilingi bilioni 14 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha miundombinu ya maji. Na hivi karibuni tulikuwa na upungufu wa maji, lakini kwa sababu na wajali wananchi wa jimbo la Mbinga mjini, umetoa bilioni 4.6 kwa ajili ya kuongeza vyanzo vya maji na mradi huo umeanza kutekelezwa. Tunakushukuru sana.
Tuna changamoto huku kutokuwa na rasilimali nyingi pamoja na kuwa na ziwa na kadhalika, lakini kuna maeneo ya kilimo na kuna maeneo ya madini. Shirika la NDC limetuahidi kama katika wale wafanyakazi wachache na sisi tunapakana nao kule, watatusaidia utakapoanza biashara ya uchimbaji wa chuma. Baadhi ya watumishi wetu waliosoma kwenye VETA uliotuletea hapa watawaajiri kule ili wapate ajira. Tunawashukuru sana pia NDC, lakini hawa ni viongozi wenye maono ambao wanasaidia kukuza ajira.
Makada wa CCM wanawahakikishia wananchi kuwa chama kimejipanga kuwatumikia wananchi, wakabainisha kuwa kazi ya wananchi ni moja tu ifikapo Oktoba 29, nayo ni kutiki, ili kukiwezesha chama kuleta maendeleo.
Na wananchi hawa walikuwa wanatuuliza, mmekuja kufanya nini? Mbona sisi kazi tumeshamaliza? Na kazi wameimaliza kwa sababu wameona utekelezaji wa ilani wa mwaka 2025 2025. Kwa hiyo wananchi hawa wana imani kubwa na wewe na wanaamini ilani yetu ya uchaguzi wa mwaka 2025 30 utaenda kuitekeleza zaidi ya 100%. Wananchi hawa, ndugu mwenyekiti, wana imani na wewe sana.
Katika mikutano yetu yote, lakini kabla ya mikutano, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesisitiza umoja, mshikamano, amani na utulivu. Maendeleo yote yaliyopatikana na yatakayopatikana katika siku zijazo yatategemea kuwa na taifa imara, lenye umoja, lenye mshikamano na linaloenzi amani. Kukusanyika kwenu hapa kwa utulivu kabisa na kuwa na shauku ya kutusikiliza ni imani kubwa mmeonesha, na tunatumaini hili litaendelea mpaka siku ya kupiga kura, wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura ambayo ni tarehe 29 Oktoba.
Ilani ya CCM imeweka bayana ahadi zake katika mkoa wa Ruvuma ikiwa wananchi wataichagua ifikapo Oktoba 29.
Kwenye afya, elimu, umeme na maji tunakwenda kukamilisha ahadi zetu. Uzuri ni kwamba tulitekeleza zaidi ya ilani ilivyotuelekeza, hasa kwenye afya na elimu tumetekeleza zaidi ya ilani ilivyotuelekeza, na umeme pia. Tuliambiwa vijijini, sasa tuko kwenye vitongoji. Na ukweli ni kwamba tumeshaunganisha nusu ya vitongoji vya Tanzania tayari vina umeme. Miaka 5 ijayo tunakwenda kumaliza nusu iliyobaki ili kila Mtanzania awe amepata umeme. Kwenye maji ukichukua kitaifa tumefika asilimia nzuri sana, tunakaribia 90%, lakini tunapokwenda kimikoa bado kuna mikoa iko nyuma na tuna kazi ya kufanya na kumalizia. Kwa hiyo kwenye maji pia tunakwenda kumalizia, na natambua hapa Mbinga kuna maeneo bado hayajapata maji, miradi iko kule. Najua Mbinga vijijini tuna miradi mingapi? 21. 21 ya maji. Hii ikikamilika tunakwenda kumaliza, kila mwana Mbinga atapata maji. Mjini hapa ndugu yangu Jonas amesema tumeleta karibuni bilioni 4.6 kumaliza mradi mwingine mkubwa utakaofaidisha kata 8 zilizobaki kwenye maji. Kwa hiyo kwenye maji tunakwenda kumaliza. Masuala ya afya na elimu, ndugu zangu, Watanzania tuna afya sana, tunazaa watoto, Mungu atuwekee. Na kwa sababu watoto wanakuwa na mahitaji yanakuwa, afya na elimu itakuwa ni kazi ya kila awamu inayoingia. Kujenga mashule, kujenga mahospitali na kuhakikisha kwamba dawa na vifaa tiba vinapatikana, matibabu yanapatikana, Watanzania wanakuwa na afya bora. Kwa hiyo huko nako tutaendelea, na wanaokuja nyuma yetu na wenyewe wataendelea. Ndugu zangu, kwenye kilimo hapa nina pongezi maalum kwa Wanambinga. Mbinga kama nilivyosema ni kituo kizuri sana au muhimu kwa kilimo. Mimi niwapongeze. Niwapongeze kwa sababu kiwilaya mmeweza kuongeza mazao ya chakula, lakini mazao ya biashara mmeongeza kwa kilimo. Lakini najua haya ni matunda ya ruzuku inayotolewa na serikali. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na niwaahidi kwamba serikali yenu itaendelea kutoa ruzuku, tutaendelea za pembejeo na mbolea na mambo mengine. Kwa wafugaji ruzuku ya chanjo na mambo mengine. Lakini pia tutaendelea kutoa huduma za ugani, na sasa hivi tuna mpango maalum inayoitwa BBT ugani. Kwa hiyo tunaajiri vijana maalum kwa ajili ya Jenga Kesho Iliyo Bora, na hawa ndio watatoa huduma za ugani kwa wakulima mbalimbali. Kwa hiyo mimi niwapongeze. Ahadi yangu kwenu, serikali itafanya jitihada za kuimarisha masoko ya mazao yetu na kuendelea kutafuta bei bora kwa ajili ya mazao yetu, ili mkulima afaidike na nguvu zake, mkulima afaidike na jasho lake. Hiyo ndo ahadi yangu kwenu.
Na haya ndiyo maono ya Dr. Samia kuhusu Ruvuma ijayo.
Wakati ule nilipokuja mwezi wa 9, niliweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay, na ninayo furaha kwamba utekelezaji wake umeanza na unaendelea vizuri. Na ile ndoto ya muda mrefu ya Wananyasa au Wanambamba Bay kuwa na bandari ya uhakika inaelekea kutimia mapema mwakani. Lakini vile vile mtakumbuka nilizindua barabara ya Mbinga Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 66 ambayo ni kiunganishi kati ya bandari ya Mtwara na bandari ya Mbamba Bay. Lakini pamoja na hayo, tuna mradi mkubwa mwingine unaokuja upande huu ambao tumeshakamilisha tafiti za mwanzo, wanaita feasibility study ya kwanza tumekamilisha, tumekaa na tuliyetegemea angeutekeleza. Kuna mambo amesema turekebishe, tumerekebisha, na sasa tuko kwenye mazungumzo mengine. Na mradi huu ni reli ya kilomita 1000 ambayo itapita maeneo yenye utajiri mkubwa wa mazao ya nafaka, na vile vile itaunganisha maeneo ya kiuchumi ya Liganga na Mchuchuma yenye utajiri mkubwa wa chuma na makaa ya mawe. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo kwamba tuweze kuja kujenga reli hii ya kisasa kwa viwango, tujenge reli kwa viwango vya kisasa kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndiyo tunayoyafikiria kwa wilaya hii ya Nyasa. Tumesema kuna miradi mikubwa mingapi? Mitatu. Kwanza bandari zetu mbili, lakini barabara inayounganisha hizo bandari na reli tunayoifikiria kuja kuijenga upande huu. Lakini jengine ni Mchuchuma na Liganga ambao mtakuwa mna share na watu wa upande ule kule. Kwenye kilimo, ndugu zangu, niwapongeze Wananyasa, nipongeze mkoa wa Ruvuma kwa kuwa wazalishaji wazuri wa mazao ya biashara na mazao ya chakula. Lakini pia mmeona jitihada za serikali tunavyohangaika kutafuta bei nzuri ya mazao yenu. Kahawa kwa mfano, Mwaka ya nyuma huko labda mpaka 2022 mlikuwa mnauza kwa 4500, lakini mpaka jana taarifa zilizopo kahawa imeuzwa kwa shilingi 12,500 nadhani juu. Hiyo ni bei ya kahawa kwa kilo. Kwa tutaendelea kuhangaika kutafuta bei nzuri za mazao. Mahindi, wakipita walanguzi mnawauzia mahindi kwa 450 mpaka 500, lakini vituo vyetu vya NFRA vinanunua kilo kwa 700. Kwa hiyo niwaombe sana, subirini NFRA wapite muuze, alafu tuendelee. Lakini pamoja na jitihada zote hizo, tumekusudia kuimarisha mfumo wa stakabadhi ghalani na masoko ya mazao ya biashara, na tutaanzisha vituo vya ukodishaji wa zana za kilimo. Tutaweka vituo, unakodi matrekta, unakodi lolote lile, unatumia, unalipa, na bei ya serikali ni nusu ya bei wanavyofanya watu binafsi. Hayo ndio tunayowapangia wananchi wa Tanzania, lakini pia Wananyasa. Na kwa hapa Nyasa, katika tena vile vile kilio cha ajira, ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025-30 tumekusudia kujenga viwanda vya kuongeza thamani za mazao katika wilaya, kila wilaya. Kwa tutaanza na zile wilaya zenye uzalishaji mkubwa. Kwa hapa Nyasa tunakwenda kufunga mtambo wa kukaushia samaki Mbamba Bay. Tutafunga mtambo wa samaki pale, lakini pia tutafunga mtambo wa kukoboa kahawa ili kuongeza thamani, na hayo yanakwenda kuongeza ajira kwa vijana wetu. Niwaombe sana wabunge, madiwani, muyasimamie haya yaje yawafae wananchi. Kwa namna ambavyo Nyasa inakuwa, tunafikiria pia kuna haja ya kuwa na soko kubwa la kimataifa hapa Nyasa au hapa Mbamba Bay. Soko hili litakuza mapato na kuwaongezea fursa wananyasa na kuhudumia nchi jirani za Malawi na Msumbiji. Hata wale wanaovuna dagaa pia wataweza kupata wateja wengi na bei nzuri. Nyasa oye! Ndugu zangu, ninafahamu bado kuna migogoro na serikali tumekusudia kufanyia kazi na kuondosha mgogoro huu baina ya bonde la Lituhi, lakini pia hifadhi ya Litumbandyosi na wananchi. Kwa hiyo na maeneo ya Rwanda, Ilela, Ugogo na Makonga. Tunafahamu kuna migogoro baina ya vijiji hivyo na hifadhi. Kwa hiyo tunakwenda kuyafanyia kazi na kuhakikisha sasa wananchi wanakaa vizuri, wanapata maeneo, wanalima na hifadhi inabaki inafanya kazi yake. Hayo ndio tunayokwenda kuyafanya. Kwenye uvuvi, ndugu zangu, mgombea ubunge aligusia kidogo, lakini kwenye uvuvi tumejipanga kuongeza ufugaji wa samaki kwenye vizimba ili kuongeza uzalishaji na fursa kwa wananchi. Na hii tena ni ajira kwa vijana wetu. Ni ajira kwa vijana wetu, vizimba vya samaki ili wazalishe, masoko yapo, wauze nchi jirani, lakini hata hapa ndani. Vile vile tutaendelea kutoa vifaa vya kisasa vya uvuvi ikiwemo kukodisha boti za uvuvi. Pamoja na hayo, tutahakikisha tunapata boti ya uokozi katika Ziwa Nyasa, boti maalum ya uokozi katika Ziwa Nyasa.
Na huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM. Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele.
Weka bendera.